Kwa hiyo uchawi ndio umechip in.
Yeah.
Sasa tunataka tuangalie uchawi kwenye upande wa kisheria, sheria huko ukoje?
Ehe.
Twende baba kidogo.
Ili msije mkasema Casto karopoka.
Karopoka. Ehe.
Witchcraft Act ya mwaka 1928, kwa maana kwamba sheria ya uchawi hii ni sheria halali kabisa.
Sheria ya uchawi ni sheria halali kabisa.
Halali kabisa na inayotumika nchini Tanzania.
Ehe. Tusanue baba.
Ilitungwa wakati wa utawala wa kikoloni kipindi cha Tanganyika mwaka 1928 na bado ipo hadi leo kwa marekebisho madogo tu.
Witchcraft Act.
Lengo la sheria hii
Nikikuloga.
Lengo la sheria ya witchcraft
ni kuzuia na kudhibiti vitendo vya uchawi.
Kuzuia
na kudhibiti vya uchawi.
vitendo
Lengo lingine kulinda amani na usalama wa jamii.
Sheria hii. Tuendelee jamani.
Kuzuia watu kutishana,
Takuloga,
kuogopeshana au kudhulumu wengine kwa madai ya uchawi.
takuloga
Sasa mbona hawaisemi sheria jamani?
Ndio maana maelekezo binafsi.
Sasa mimi nitakuja hapo. Mimi nitakuja hapo nikwambie kwa nini hawaisemisemi hii sheria.
Maelekezo binafsi, tupe madini hapo.
Nitakuja. Sasa mambo yanayotazamwa hasa kwenye hii sheria ni nini? Kuna wale watu ambao wanajitangaza na kudai kuwa ni mchawi au mganga wa uchawi. Mtu anajitangaza, bwana, mimi ni mchawi, unijui.
Natibu. Yani mimi kiboko.
Yani leo, yani mimi jana sijalala Dar es Salaam. Mimi nilikuwa Sumbawanga au nilikuwa Mwanza au nilikuwa Katoro. Ndio nimeingia sasa hivi asubuhi. Lakini kumshtumu mtu kuwa mchawi hadharani. Unajua kuna watu wanashtumiana kwamba we mbaba ni mchawi, we Casto ni mchawi. Unathibitisha vipi kama mimi ni mchawi?
Sasa sheria hii. Maliza nikuulize swali.
Lakini kutumia vifaa kama hirizi au tambiko kwa nia ya kuumiza au kuogopesha.
Sheria hii.
Hii sheria hii.
Aya jamani, wewe umetuweza leo.
Lakini kutoa vitisho vinavyohusishwa na uchawi. Kutoa vitisho vinavyohusishwa na uchawi.
Vinavyohusishwa na uchawi.
Hapo ndio viko vingi sana hivyo.
Sana.
Viko vingi sana.
Sana. Bwana leo amlali leo.
Yaani leo unanijua mimi wewe?
Unaambia leo. Yaani leo mtu akipatikana na hatia kwa haraka haraka, mtu akipatikana na hatia unafungwa gerezani, unatozwa faini au vyote kwa pamoja kulingana na uzito wa kosa.